Kiwanja ambacho kiwa kinatumika katika michezo yote kuanzia hatua ya 32 bora, 16 bora, robo fainali, ilikuwa ni kiwanja cha Kiembe Samaki. Kipi kigezo ambacho mlikuwa mnakitumia kwenye kutumika katika hatua hizo za awali katika michuano ya Coco Sports Cup kwenye uwanja wa Kiembe Samaki?
Kigezo kikubwa ambacho tulikuwa tunakitumia kile ni kiwanja cha vijana walio wengi. Ni kiwanja ambacho mtu yoyote anaweza kuingia, hana hofu. Kwa hiyo tunachukua viwanja vile kwanza kwa zile hatua za kwanza za awali, kwa sababu ni hatua ambazo mtu yoyote anaweza kufika. Alafu ni michezo ya, yani tunaita michezo ya mchangani. Kwa hiyo hata vile viwanja vyenyewe vimekaa Kiswahili Swahili. Sasa ile hadhi na ile amsha amsha ambayo inakuwa inatokea miaka yote. Sasa kuchukua viwanja kama vile, tunaona kwamba hata na wao wenyewe wanasema bora tupelekeni katika viwanja hivi, kwa sababu hata na sisi tunapata nguvu ya kufanya yale mambo yetu, amsha amsha, vurugu, sio za ugomvi, ile vurugu za uwanjani za kusherehesha. Sasa ukiwapeleka viwanja vingine ambavyo viko juu zaidi, mtu unakuta kama anajisikia unyonge, anatamani kupita pahala, alafu anasema pale nikipita kweli kama nitaonekana wa ajabu. Lakini ukimpeleka maeneo ya Kiembe Samaki anaweza kufanya chochote anachojisikia kwa sababu ya aina ya kiwanja ambacho kipo. Na sisi tunadili na timu za mitaani, timu ambazo zina vurugu nyingi, mtu anaweza akafanya kitu chochote. Sasa anapoingia kule humfungi, anafanya mambo yake anavyojisikia, tambo zake, utani wake wa ufundi anavyojua yeye. Lakini ukimpeleka viwanja vingine unakuta ulinzi mkali, anajiona kwamba mimi hapa siwezi kufanya chochote. Alafu ule mchezo ni wa furaha, kwa hiyo tunahitaji kufurahi. Sasa viwanja kama Kiembe Samaki ni kiwanja ambacho wengi wanafurahi kufanya mambo yao.